Umuhimu wa kuomba maombi yenye kusudi kwenye maisha ya Mkristo. Umuhimu wa kuomba maombi yenye kusudi. Na moja kwa moja tutaangalia maana mojawapo ya maombi. Sasa hii katika maana utaweka maana ya nane mojawapo ya maombi Yesu kusema. Umuhimu wa Mkristo kuomba maombi yenye kusudi hugeuza maisha au geuza historia ya maisha ya mtu. Ukisoma kitabu kile cha Zaburi mlango ule wa 68, mlango wa 68, samani, Zaburi mlango ule wa 66 mstari ule wa 16 mpaka wa 20, Biblia inasema hivi: Njooni sikieni ninyi nyote mnaomcha Mungu, nami nitayatangaza aliyonitendea roho yangu. Nilimwita kwa kinywa changu na sifa kuu zilikuwa chini ya ulimi wangu. Kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Hakika Mungu amesikia, amesikiliza sauti ya maombi yangu. Na ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yangu wala kuniondolea fadhili zake. Na ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yangu. Haya maombi ya Daudi, anasema ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yangu. Kwa hiyo kwenye maombi ndipo maombi yenye kusudi, umuhimu wa maombi yenye kusudi, ndipo tunapogeuza historia za maisha yetu, ndipo tunapogeuza hatima za maisha yetu, ndipo tunapogeuza chochote kile ambacho tunatamani kigeuke, kinageuka tunapokuwa tunaomba maombi yenye kusudi. Tunapoomba maombi yenye kusudi, tunageuza historia za maisha yetu. Nikisoma katika kitabu cha Mwanzo, utakutana hapa, kisoma Mwanzo ile 32 mstari wa mbele kabisa, utakutana na habari za Yakobo. Yakobo anaenda mahali anaomba maombi yenye kusudi, na anapoomba maombi yenye kusudi anamwambia Bwana, anajitenga kwa muda, anatenga watoto wake anawatenga, mifugo anatenga, anatenga mke, anatenga wake zake, anakaa peke yake na Mungu, anamsihi Bwana, na Bwana anageuza historia ya Yakobo. Anageuza jambo la kwanza, anageuza historia ya Yakobo, anamgeuza jina lake, na jina lake aliitwi tena Yakobo, linaitwa Israeli. Anamng'ang'ania Bwana na Bwana anafanya mambo makubwa kwa ajili ya Yakobo. Sasa nini nachotaka kusema? Nachotaka kusema kama tukiomba, tukijua umuhimu wa kuomba kwa makusudi ambayo Mungu anataka, Mungu atageuza historia za maisha yetu. Inawezekana historia ya maisha yako kuanzia kizazi chako, babu yako mzaa mama, babu yako mzaa baba, baba yako, wazazi wako wana mazingira duni, mazingira ya kifukara, mazingira ya shida, lakini wewe kwa kukaa kwenye madhabahu ya maombi, kwa sababu tunaumba tunapokaa kwenye madhabahu ya maombi, Biblia inasema katika kitabu cha Warumi, tuyataje mambo yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. Unapokuja kwenye madhabahu ya maombi, hapa tunayataja mambo yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. Ni kweli wazazi wangu wameishi kwenye mazingira ya kimasikini, ni kweli babu zangu waliishi kwenye mazingira ya kimasikini, ni kweli kwetu hakuna ambaye alisoma, ni kweli kwetu hakuna mtu ambaye aliwahi kuwa mkubwa kwenye taifa letu la Tanzania, lakini Baba, kwa ajili ya mimi nimekupokea Bwana kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninaomba sasa ubadilishe historia ya maisha yangu. Na Mungu aonaye sirini anabadilisha mazingira yako. Unashangaa tu mara moja ufahamu wa kimungu unaingia ndani yako, unatoa ufahamu wa giza, unaingizwa ufahamu wa kimungu. Ukiingizwa ufahamu wa kimungu, unashangaa Mungu anakupa neema ya kuona mambo tofauti na wengine wanavyoona. Nashangaa nyumbani kwenu kulikuwa hakuna mtu ambaye alisoma hata darasa la kwanza, unashangaa unamaliza la saba, mara unamaliza kidato cha nne, mara unamaliza form Kwenye familia yenu unashangaa unachomoza, wakikuangalia unashangaa unazidi kuendelea. Nini? Kwa sababu unakaa na Bwana, unatembea na Bwana. Mungu anageuza yale mambo ambayo kwa namna moja au nyingine ilionekana na kudharau kwa ajili ya mambo hayo, Mungu anageuza, kwa sababu kwenye maisha tunao watu ambao wanapenda kutushikilia. Hebu njoo rafiki yangu Devi hapa, kuna watu fanya kama unanivuta hivi afu mimi naenda. Kuna watu kwenye maisha, kuna falme na mamlaka zinakuwa zinatushikilia, tunataka kwenda, wanatuvuta, wanatuvuta nyuma zaidi, wanatuvuta nyuma zaidi. Na shangaa mtu amekaa kanisani muda mrefu, lakini madhabahu za giza zimemgusa nyuma, zimemrudisha nyuma, madhabahu za ukoo zimemrudisha nyuma, roho ya umaskini imemrudisha nyuma. Sasa fanya unavuta, alafu unaachia kidogo. Unapokuwa unavuta, unapokuwa kwenye maombi, unapokaa na Bwana, Mungu anakupeleka kwenda maili nyingi na kwenda kwenye maili nyingi. Unapokuwa unakwenda, unashangaa anaachia, anaachia taratibu taratibu, anaachia na unafika kwenye hatima. Nini ninachotaka kusema? Tukikaa kwenye maombi kweli kweli, Mungu atatufikisha kwenye hatima ambayo Mungu amekusudia. Usiogope wazazi walikuacha, baba alikuacha, mama alikuacha, ulitoka kwenye mazingira duni. Usiogope kwa kuwa Bwana amekuokoa, amekufanya kuwa kitu kipya. Mungu atafanya kitu kipya. Atafanya chochote kile. Cha msingi tuendelee kukaza kumpenda Mungu kwa njia ya maombi. Tumalizie jambo la pili. Fanye jambo la pili alafu tukaombe. Tukaombe hapa. Dakika zangu zinakimbia. Andika, andika umuhimu wa kuomba maombi yenye kusudi kwa Mkristo, kufufua vitu vilivyokufa kwenye maisha na kuvipa uhai tena. Kufufua vitu vilivyokufa kwenye maisha na kuvipa uhai tena. Tufungue kitabu cha Yohana mlango ule wa 15, mlango wa 11, Yohana mlango wa 11, mlango wa 11, Yohana mlango wa 11 mstari wa 17, alafu nitaruka. Anasema, basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadiri ya maili 2 hivi, na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kumfariji kwa ajili ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwapo hapa ndugu yangu angelikufa. Lakini hata sasa najua kuwa yeyote utakayemwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminiaye mimi, hata akifa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kumwamini atafufuka kabisa hata milele. Je, unayasadiki haya? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Twende mstari wa 38. Basi Yesu na huzuni tena moyoni mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa na pango na jiwe limekuwa juu yake. Yesu akasema, liondoleni jiwe. Martha na dada yake aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku ya 4. Yesu akamwambia, mimi sikwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi akaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Mimi nilijua kuwa wewe unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nilisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti, Lazaro, njoo nje. Akatoka nje yule aliyekufa akiwa amefungwa sana miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni kamwache aende zake. Lazaro ambaye alikufa, Yesu anaomba maombi yenye kusudi, Lazaro anafufuka tena anakuwa mzima. Inawezekana Kuna mambo yamekufa kwenye maisha yako. Inawezekana umekuja kanisani lakini afya imekufa. Inawezekana biashara imekufa. Inawezekana watoto wako wamekufa. Inawezekana mambo kadha wa kadha yamekufa kwenye maisha yako. Mwaka 2024 hadi umeingia 2025, umeingia kwa kuchechemea namna hii, unaingia huku unachechemea, unaingia huku unachechemea, ukaingia mambo kadha wa kadha yamekufa. Nipo kukutia moyo mchana wa leo. Yupo Kristo Yesu ambaye anatutaka tuombe maombi yenye umuhimu. Tukiomba maombi yenye umuhimu yenye kusudi, Mungu anafufua vitu vilivyokufa, anavipa uhai tena. Inawezekana ndoa inakufa, imekufa, Yesu ataifufua, ataipa uhai tena. Inawezekana ukiangalia umeanza tangia umeanza Januari, unasema ni kweli kwa ugonjwa huu nitamaliza mwaka. Aliyemwamini Bwana au aliyemwamini Mungu, yanayojengwa na mawasiliano ya kila siku kwa nidhamu kubwa. Haya mawasiliano yanajengwa kwa nidhamu kubwa, yanajengwa na mawasiliano ya kila siku kwa nidhamu kubwa. Ukisoma kitabu cha Zaburi mlango ule, Zaburi mlango ule wa 55, Zaburi mlango wa 55, Zaburi mlango wa 55 mstari ule wa 17, nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema hivi: jioni, asubuhi na asubuhi nitalalama na kuugua, naye atasikia sauti yangu. Biblia inasema jioni, asubuhi na asubuhi nitalalama na kuugua, naye atasikia sauti yangu. Daudi anaomba maombi hapa ya ajabu mno, anasema jioni, asubuhi, asubuhi nitalalama, naye atasikia sauti yangu. Maana yake, kwa maana nyingine, Daudi huyu ambaye hapa sasa alikuwa ashakuwa mfalme wa taifa la Israeli, Daudi pamoja na ufalme wake ambao Mungu amempa ufalme kwa ajili ya taifa la Israeli, na kipindi hicho Daudi anakuwa mfalme wa taifa la Israeli, ni mfalme wa pili Daudi kutoka kwa Sauli, alafu anakuja Daudi. Daudi anakuwa mfalme wa Israeli, na tunafahamu historia ya Daudi. Daudi anapakwa mafuta mara ya kwanza kuwa mfalme wa taifa la Israeli, na anakuwa bado awe mfalme. Anapakwa mafuta mara ya pili kwa ajili ya kutawala taifa la Israeli, anakuwa bado awe mfalme. Anapakwa mafuta mara ya tatu, ndipo anakuwa mfalme wa taifa la Israeli. Na anapokuwa mfalme wa taifa la Israeli, tunafahamu mtu akiwa mfalme au akiwa rais, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, acha niseme hivi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari mama yetu Mama Samia Suluhu, kazi ambazo anakuwa nazo ni tofauti na kazi za mtu wa kawaida ambazo anakuwa nazo. Mama yetu Daktari Samia Suluhu anakuwa na kazi ya kuangalia taifa hili linasimama katika misingi ya haki. Anakuwa na kazi ya kuangalia taifa hili kwamba kila mtu wa taifa hili ni mali ya mama yetu Samia Suluhu, na tupo watu zaidi ya bilioni kadhaa katika taifa letu la Tanzania. Katika sensa ambayo imefanyika mwaka juzi, wanasema tupo karibia bilioni kadhaa ambazo watu wapo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa maana nyingine ya kwamba Mfalme Daudi alikuwa na wajibu wa mambo mengi kama mfalme wa taifa la Israeli. Alikuwa anajishughulisha na mambo mengi, lakini kwa mambo mengi ambayo Mfalme Sauli alikuwa nayo, Mfalme Daudi alikuwa nayo, lakini bado yeye kwa siku mara tatu anakwenda mbele za Bwana. Maana yake Daudi alikuwa na nidhamu ya kutembea na Mungu wetu aliye hai. Mara tatu kwa siku anawasiliana na Mungu wetu mwenye nguvu, anawasiliana na Mungu wetu mwenye mamlaka, anawasiliana na Mungu wetu mwenye ushindi. Kwa hiyo Daudi alikuwa na nidhamu ya kutembea na Mungu mwenye nguvu nyingi, alikuwa na nidhamu ya kutembea na Mungu. Asubuhi unamkuta kwa Bwana anaomba kwamba Baba, ninachochea sasa kuni ya maombi kwa Anasema na Bwana, na Bwana anamsaidia jinsi ya kuongoza taifa la Israeli kwa hekima ya kimungu, kwa maarifa ya kimungu, kwa neema ya kimungu. Daudi analiongoza taifa la Israeli tofauti na mfalme Sauli alivyokuwa analiongoza. Mfalme Sauli alivyokuwa analiongoza alikuwa sio mtu wa kupenda kuwasiliana na Bwana mara kwa mara. Daudi anajenga ufalme wake kwa kuwasiliana na Mungu wetu mara kwa mara. Asubuhi anawasiliana na Bwana, mchana anawasiliana na Bwana, jioni anawasiliana na Bwana. Mara tatu anatokea mbele za uso wa Bwana, anazungumza na Bwana. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 119, ukisoma mstari wa mbele, Daudi huyu huyu mara saba anatokea mbele za Bwana. Yeye anasifu tu mbele za Bwana, anasifu na kumtukuza Bwana. Hapo Daudi unamkuta saa nyingine anapiga magoti, anamsifu Bwana kwa kupiga magoti, anamwambia Baba, hakuna kama wewe, wewe wastahili, wewe unatosha, wewe ndo mtawala duniani na mbinguni. Lakini kuna kipindi anainua mikono yake anamsifu Bwana pamoja na ufalme ambao Mungu Baba wa mbinguni ameachilia ndani ya Daudi. Kwa hiyo kwa namna nyingine maisha ya Daudi yalikuwa maisha ambayo yamejengeka kwa nidhamu kubwa sana na Mungu wetu aliye hai. Kwa hiyo sikilizeni watu wazuri, watu wazuri wa kanisa zuri la Ebeneza, kama tunataka tutembee kwenye makusudi ambayo Bwana ametaka, kama tunataka mwaka huu 2025 tubadilishe gia, tutembee kwenye viwango vingine ambavyo Mungu amekusudia tutembee, inatupasa mimi na wewe tuanze kuishi maisha ya nidhamu ya kuwasiliana na Mungu wetu kwa nidhamu. Asubuhi unawasiliana na Bwana, mchana ukipata muda unawasiliana na Bwana, jioni ukipata muda unawasiliana na Bwana. Nimependa sana nilipofika mahali hapa tena nikaambiwa Bwana, asubuhi watu wanawasiliana na Bwana, lakini mchana na lunch time hapa, muda wa kuanzia saa 7 mpaka saa 8 nakutana hapa nasemezana na Bwana. Hii ndio ilikuwepo tabia ya kanisa la Matendo ya Mitume. Au watu walikuwepo shirika mahali pamoja, wakawa wanawasiliana na Bwana. Asubuhi wanawasiliana, mchana wanawasiliana, jioni wanawasiliana. Mambo makubwa yakatokea ndani ya kanisa. Kwa hiyo na wewe jijengee nidhamu ya kuwasiliana na Mungu wetu aliye hai. Mungu atafanya mambo makubwa kwenye maisha yako mwaka huu 2025. Yale mambo ambayo yamesalia bado, ambayo bado hayajafanyika bado, mwaka huu 2025, kwa nidhamu ambayo utaiweka ya kutembea na Bwana, Mungu atafanya, Mungu atatenda, Mungu atasikia. Biblia inasema mahali pengine, macho ya Bwana huwaelekea wote ambao wanatafuta uso wa Bwana. Kwa hiyo macho ya Bwana atakuelekea ukiwa Dodoma, mtu wa Bwana, macho ya Bwana atakuelekea ukiwa Dodoma, ukiwa Dar es Salaam atakuelekea, ukiwa Arusha atakuelekea, ukiwa Kigoma atakuelekea, ukiwa Songea kule atakuelekea, ukiwa sijui wapi atakuelekea, ukiwa nje ya taifa letu Tanzania, macho ya Bwana atakuelekea, kwa sababu umejenga nidhamu ya kuwasiliana na Bwana kila itwapo leo. Kwa hiyo mimi sijui ni nini ambacho kimekufa kwenye maisha yako, lakini ninachojua ya kwamba Mungu mwaka huu wa 2025, Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana wa mianga, atafufua tena. Atafufua tena. Sema kwenye moyo wako, Yesu atafufua tena. Jiambie chochote ambacho kimekufa kitafufuka tena kwa jina la Yesu. Acha nimalizie na hii jambo moja afu tukaombe Mungu. Umuhimu wa kuomba maombi yenye kusudi kwa Mkristo. Mungu Baba wa mbinguni anaimarisha misuli ya imani yetu. Hapa katika kitabu cha Waebrania tunaona watakatifu ambao walikuwa wanaomba. Waebrania mlango wa 11 ukisoma mstari wa kwanza mpaka sura ya 37 na kuendelea. Hapa watakatifu wa Bwana hao baada ya kuomba maombi, Mungu akawasaidia, imani yao ikaongezeka, wakakubali kufa kwa ajili ya Kristo. Wakafa, wakachinjwa, wakateswa kwa ajili ya Kristo, kwa sababu misuli ya imani yao kwa Mungu wetu aliye hai imejengeka na Mungu. Biblia inasema katika Cha Yuda mlango ule wa kwanza mstari wa 20, kitabu cha Yuda mlango wa kwanza mstari wa 20, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yuda mlango wa kwanza mstari wa 20: bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anataka tujenge imani yetu, tujenge imani yetu kwa kuomba katika Roho Mtakatifu. Tutaomba, tunapoomba kwa Roho Mtakatifu, misuli ya imani yetu inajengeka ya kumpenda Mungu. Tunatembea na Mungu kwa viwango vingine, tunatembea na Mungu kwa disaini nyingine, tunatembea na Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka, kwa ishara na miujiza.